So Stamina, tumekuwa tukisubiria kwa muda mrefu sana album yako Mount Uluguru.
Yep. Yes. Yeah.
Kuna wakati tukasikia wiki ijayo inatoka ni nini, lakini baadaye tena mwaka umeisha kuja mpya hatujasikia.
Yeah. Yeah.
So album inatoka lini?
Album officially inatoka Ijumaa. Ijumaa ndo official siku ambayo tumeichagua sisi kurelease album. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa ndo album inakuwa mtaani, na this time haina chenga chenga kwa sababu mzigo tayari tunao. Unajua kilichokwamisha ni kuna watu ambao walikuwa inabidi nifanye nao kazi ambao wao walikuwa wana act as distributors, sema wakaingia mitini, walikuwa kila siku wananipa ahadi kwamba ni mimi nina promise huku wiki ijayo, sawa, kutokana na ahadi za kule bwana.
Okay. Mm. Za kwao. Mm.
Lakini nilikuwa ni kampuni moja iko Kenya, ipo hapo Kenya, inaitwa Visual Art, iko Kenya.
Okay.
Kwa hiyo wale wali promise kusimamia albamu yangu kwa kila kitu, masuala copy nini nini, distribution na kila kitu. Kuna mikataba ambayo ilikuwa tuliingia ya awali.
Mm.
Sasa nikaona vitu vinazidi kwenda, muda unazidi kwenda.
Okay.
Nikaona baada ya kuona muda unazidi kwenda, ikabidi nivunje nao mkataba.
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi kitu changu nilitaka kifike muda huu, lakini naona nyinyi mnazidi kuleta step kila siku. Bwana, wiki ijayo, wiki ijayo. Nikasema basi it's okay. Mimi mradi album sitoi ili mradi mimi niwe tajiri, mimi natoa kwa ajili ya kujenga legacy na sija focus kabisa kwenye swala la hela, nimefocus kwenye legacy.
Mm.
Basi sio mbaya, mimi album nikaiuza tu mwenyewe. Kwa hiyo nikavunja nao contract.
Okay.
Nakumbuka hata Bongo5 nishafanya nao makubaliano, nikamwambia bwana, album nimeamua tu kuiuza mwenyewe.
Mwenyewe. Mm.
Lakini sasa katika kuiuza mwenyewe tulikuwa tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka.
Okay.
Mwisho wa mwaka ulikuwa na vikwazo vingi. Unajua tatizo watu hawajui, sisi ni wasanii sawa.
Mm.
Lakini nje ya maisha ya muziki kuna maisha binafsi yanaendelea. Kwa kuna vikwazo mtu vingi unakutana navyo katika maisha. Sisi wengine bwana, familia zinatutegemea. Kwa hiyo kuna vitu vingi unakutana navyo.
Mm.
Nikasema basi ili swala kwa nini siliskip kidogo.
Mm.
Lakini kuliskip kwangu inabidi nifanye ni make sure mwaka unavyoanza tu lazima niwape watu haki yao. Kwa hiyo kwa sababu ya kipindi cha mwisho wa mwaka watu wanaenda malikizo, watu wanaenda kwenye masikukuu, nikasema acha niache mwanzoni mwa mwezi wa kwanza ndo niifanyie utaratibu.
Okay. Sasa.
Yep.
Sasa. So Ijumaa ndo inatoka. Ina track ngapi?
Ijumaa ndo inatoka.
Nani ambao umewashirikisha?
Okay.
Mm.
Album ina track 26.
Okay.
Lakini sasa kwenye track 26 kwa sababu CD haiwezi kuingia nyimbo 26.
Mm.
Kwa hiyo 20 tu ndo zitakuwa track list. 20 tu ndo zitakuwa track list.
Okay.
Lakini hizo sita nimezifanya zimekuwa bonus tracks.
Mm.
Ambazo bonus tracks sasa siwezi kuziacha za ndani.
Mm.
Kwa hiyo ninachokifanya mimi naziweka Mkito.
Okay.
Sababu nina account ya Mkito na Mkito anafanya nao kazi vizuri. Kwa hiyo hizo nyimbo sita nitaziweka Mkito.
Yeah.
Kwa hiyo mtu atapata nyimbo 20 kwenye CD, then atapata nyimbo sita Mkito.
Mm.
Kwa hiyo akitaka awe na full album inabidi awe aunganishe, inabidi awe na CD pamoja na nyimbo sita ambazo nitaziweka Mkito.
Okay. Mm. Aunganishe. Yeah. Okay.
Album imeshirikisha wasanii wengi, nimeshirikisha wasanii wengi sana kwa sababu kuna toka zile track, jumlisha track zote ambazo ziko released ambazo nadhani watu wanajua, watu ambao niliwashirikisha, akina Rich Mavoko, akina Godzilla, akina hizo Business, akina nani.
Mm. Mm.
Ukiachana mbali na hizo, kwenye tracks mpya watu ambao wameshiriki humu kuna watu kama akina Peter Msechu wameshiriki kwenye albamu yangu, kuna dada Stara Thomas, kuna Lina, kuna Nikki wa Pili, kuna msanii mchanga wa Morogoro ndo anakuja sasa hivi anaitwa Kenny, ameshiriki kwenye album.
Mm. Mm.
Kuna Mr Blue, kuna list ya wasanii wengi sana ambao wameshiriki kwenye album yangu na nashukuru kwa hilo.
Okay.
Hivyo hivyo hata kwa producers.
Mm.
Wameshiriki producers wengi sana. Kama unavyojua P-Funk ana mikono yake mle ndani, Kevi ana mikono yake mle ndani, TD Hota ana mikono yake mle ndani, maproducer wengi, GQ ana mikono yake, Venti ana mikono yake.
Okay.
Kwa hiyo nimefanya kazi na producers wengi wengi wakubwa na wadogo pia.
Okay.
Yep.
Sasa so tuambie bei na wapi ambapo mteja ama shabiki ataipata.
Okay, kwenye swala la bei, bei ni shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Lakini kuna watu juu siwezi kuwauzia 5,000.
Okay.
Kwa mfano nikileta album Bongo5 siwezi kuuza 5,000.
Au sio?
Umeona? Lazima wanisupport, lazima wao wanunue kwa 20,000, 25.
Eh, kweli.
Na hicho ni hiyo 25,000, hiyo 5,000 ni kima tu ambacho kila Mtanzania anaweza akakiafford, ndio maana nimeweka hivyo.
Yeah. Yeah.
Alafu ukipiga pia ni 5,000 kwa nyimbo 20 na 20 na kweli inakuwa nimekufanyia haki pia.
Mm.
Kwa hiyo album ina nyimbo 20 nauza kwa shilingi 5,000, lakini haukatazwi.
Kweli. Mm.
Kuna mtu mwingine unajua anaguswa na unachokifanya.
Kwa anasema bwana 5,000 ndogo, mimi nitainunua labda let's say kwa 50,000.
Yeah.
Ni ishara ya kusupport tu, lakini kima cha chini kabisa ni shilingi 5,000.
Mm. Okay.
Yep.
Sawa sawa. Kuipata ni kuona Stamina au tayari au utatangaza baadaye?
Na ipo kwenye cover ya Instagram ambayo nitapost, sawa, na ile album yenyewe pale pia imeandikwa.
Okay. Mm.
Kuna namba ya simu ambayo ukiipiga hiyo uwe popote pale unafikishiwa mzigo wako hadi mlangoni, kwa sababu tunachoshukuru sisi ni kwamba unajua hizi mambo watu wana support sana mikoani huko, kila mkoa tumepata agent, kila mkoa.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo yaani haijalishi wewe upo Kigoma unataka albamu yangu, ni rahisi tu unapata, kwa sababu Kigoma kuna mtu wangu wa karibu ambaye yupo.
Utapata.
Kwa hiyo ukipiga hiyo namba ambayo nitahitaji hapa, ukipiga hiyo namba unapata album popote pale ulipo, ukiachana mbali na zile nyimbo ambazo utazidownload mkito, lakini hii namba ni 07 0714 67 59 14, 071 0714 67 59 14.
Mm. Mm. Okay. Okay. Rudia tena. Mm. Okay.
Hii namba popote pale utakapopiga unapata album popote pale ulipo.
Okay.
Yeah.
Mwisho kabisa, unamwahidi nini yule ambaye atanunua album ile, atapata nini?
Unajua mi ni mtu fulani nafanya mziki kutokana na nilikotoka.
Mm.
Nafanya mziki fulani sana wa kuinspire mtu.
Okay.
Albamu yangu ukisikiliza utaweza kujua vitu vingi sana. Cha kwanza, albamu yangu ukiachana mbali na kuburudika kama mziki, make dhima kuu ya mziki ni kuburudisha.
Mm.
Lakini kuna dhima ndani yake ambayo ni kuu zaidi kwenye kuelimisha.
Okay.
Kwa hiyo albamu yangu mimi hutoburudika peke yake, utaweza kuelimika. Mimi ukisikiza nyimbo zangu kuanzia Kabwela alisema sijui najuta kubalewa, Zola leo, mwambie mwenzio, mguu pande mguu sawa, uko kwenu vipi nini. Hizo ni nyimbo zote ambazo zinajitahidi kukuamsha wewe uwe katika ubongo uliolala uweze kuamka na uweze kutafuta. Na haina lika. Hakuna maneno yoyote mabaya ambayo yametumika, labda matusi.
Mm.
Ni album ambao unaweza ukaisikiliza lika aina yoyote. Mtoto anasikiliza, kijana anasikiliza, hata mtu mzima anasikiliza pia. Haijawa classified kwenye swala la miaka, sababu nilivyoviongelea ni vitu ambavyo hivi tunaishi navyo kila siku mtaani.